Na makasisi wa katika kaunti ya Isiolo sasa wametaka kufanyiwa marekebisho kwa mswada wa fedha wa mwaka 2023 ili kuwaepusha Wakenya dhidi ya kutozwa ushuru zaidi. Akizungumza Jumapili wakati wa ufunguzi rasmi wa kanisa la Mwangaza Full Gospel huko Isiolo, Askofu David Kaibung'a alibainisha kuwa licha ya serikali kuwa katika hali ama katika haki yao ya kutenga fedha za kufadhili uendeshaji wa serikali, pia kulikuwa na haja ya kuwalinda Wakenya dhidi ya kutozwa ushuru zaidi. Innocent Ogaro na atuletea taarifa hiyo.
Huku serikali ikiendelea kusisitiza kupitishwa kwa mswada wa fedha wa mwaka wa 2023 bungeni, makasisi kaunti ya Isiolo wamepinga vikali mswada huo kwa madai kuwa Wakenya wangali bado wanalemazwa na gharama ya juu ya maisha. Mwangalizi wa makasisi hao eneo la Mlima Kenya Kaskazini, Askofu David Kaibung'a, alisema kuwa wakazi wa kaunti ya Isiolo wamepitia nyakati ngumu za uchumi, hasa kutokana na hali ya ukame ya hivi majuzi, akiongeza kuwa licha ya serikali kuhimiza kupitishwa kwa mswada huo, sehemu nyingi nchini zingali bado zinategemea msaada kutoka kwa serikali.
Ningeomba serikali, kuna mjadala umeendelea hapa katikati, nao ni wa kufanya kitu tunaita amendment. Ijapokuwa sipingi ile kupita, hila napendekeza ya kwamba ingekuwa ni vizuri kama ingefanyiwa amendment kiasi, ikikumbukwa au ikionekana ya kwamba bila raia mahali tulipo wakati huu, sehemu nyingi katika Kenya ni sehemu zile zinategemea msaada wa serikali, inategemea chakula, inategemea hata nguo. Wale waliokuwa na ng'ombe, ng'ombe zimekwisha. Sehemu zetu kama sehemu ya Meru sijawahi kusikia eti tusaidiwe na chakula, sisi ndio usaidia. Lakini kipindi hiki hata Wameru tumesaidiwa na chakula, tukihesabu sehemu hii ya Rwanda hapa katikati. Kwa hivyo ikihesabika bila mwananchi katika hali aliyo, ingekuwa ni vizuri rais wetu mpendwa Dr. Samoei Ruto, ambaye kura nyingi ziliompandisha mahali alipo ni za Wakristo. Simwambii ya kwamba lazima aserende, ila namuomba aamend kidogo, aonekana ya kwamba si eti kile aliyokichika ana sehemu ya kuachilia. Achangie mchango wa amani, achangie mchango wa kufanya raia wa kawaida hii ambao tunaita katika kampeni tuliita watu wa kiwango wa chini, tukasema bottom up.
Mchungaji katika kanisa la Mwangaza Full Gospel, Kasisi Stanley Muridhia, aliunga mkono maoni ya Askofu Kaibung'a akisema kuwa familia nyingi za Wakenya kwa sasa zinatatizika kupata chakula, akitoa wito kwa serikali kurekebisha mswada wa fedha wa mwaka wa 2023 uliopendekezwa bungeni.
Hali ya maisha kupanda, hii ni jambo imekumba especially eneo hili letu la Isiolo. Wale wengi watu tulio na wao eneo hili ni wafugaji, mali zao ziliisha juu ya kiangazi na ukawa na ugumu sana juu ya mapato. So tunaomba, ingawa mvua imenyesha kidogo, haijaweza kusaidia hata ile mifugo iliaga, bado haijapata nafuu iweze kusaana tena. So tunaomba bado serikali iangalie eneo hili, na tutashukuru sana watu wasife na njaa as long serikali iko na inawaongoza.
Innocent Ogaro, Look Up TV.